Maisha yako. Na ndio maana kuna watu zimewaruhusu waokoke, lakini zimesema hawatamiliki kitu. Zimeruhusu watu waokoke, lakini wawe maskini. Hizi falme ndo zimezuia ukoo wa aina fulani wasiokoke, hata wakiokoka wanarudi nyuma. Si mpango wa Mungu kwenye ukoo wenu wawe watu ambao hawajaokoka. No, hapana. Kuna falme zimezuia, zimetengeneza mfumo, zimeweka mahali pale kitu kama mwamba ili kusudi nuru isiwazukie watu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Vita ya kiroho ilianza tangu mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza sura ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Vita ya kiroho ilianza tangu mwanzo.
Mstari wa 3 na wa Biblia inasema,
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Karibu.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Ndio. Sawa.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na nini?
Na giza.
Watumishi, Mungu akatenga nuru na nini? Sasa nisikize. Vita ya kiroho ilianzia tangu Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Mungu alipotenga nuru akatenga na giza. Tayari kutenga kwake giza pamoja na nuru ikawa ni vita kati ya nuru na giza. Kwa hiyo vita ya kiroho haijaanza leo, haijaanzia kwako. Vita ya kiroho ilianza tangu akina Adamu na Eva kwenye bustani ya Edeni. Na Mungu mwenyewe anajua duniani iko. Alipotenga giza kushoto, akatenga nuru kulia, tayari vita ya kiroho ikaanzia hapo. Maana yake ni kuna ushindani kati ya giza na nuru. Ashukuriwe Yesu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, anasema hiyo giza alikuiweza nuru. Hey, giza alikuiweza nuru. Kwa hiyo ikiwa watu walioitwa kwa jina la Bwana wakiwa na nguvu na mamlaka, hakuna giza litakalosumbua, hakuna vifungo vitakavyosumbua, hakuna vita itakayowashinda, kwa sababu nuru siku zote inaleta ushindi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo vita ya kiroho ilianza tangu mwanzo. Sasa leo nataka tuongelee vitu vichache kwa muda mfupi. Maeneo ambayo adui hupigana vita. Maeneo ambayo adui anaachilia vita. Na ninaomba unisikilize kwa makini. Ukiona mwenzako kama vile anashangaa analala, mshtue kwa ajili ya faida yake. Ukiona analala anashangaa, mshtue tu kwa ajili ya faida yake. Maeneo ambayo adui huachilia vita au hupigana vita. Hili ndo kiini